Nampenda sana Asake, natamani kuolewa naye. Ni maneno ya mwanamuziki mwanadada kutokea hapa Bongo anajulikana kwa jina Abigail Chams. Abigail Chams anadai kwamba anampenda sana Asake na anatamani kuolewa naye. Kwa upande wake Abigail anadai kwamba kitu pekee ambacho anakipenda kutoka kwa Asake ni mziki wake. Anadai kwamba mziki anaofanya Asake ni mziki wa kipekee zaidi, hivyo unamvutia sana yeye, na akaongeza kuwa pia anapenda hadi yale manywele, yani yale manywele akiatikisa hivi kama yanavyoonekana hapo kwenye picha, basi yeye yupo hoi tabani. Lakini akadai kwamba Asake huko aliko awaambie mashabiki zake kwamba tayari awaambie mashabiki zake ana mke ambaye anapatikana Tanzania. Lakini kwa upande wake Abigail Chams aliweza kueleza hisia zake kwamba yeye sio anapenda tu mziki, bali anampenda hata yeye, hata kimuoa hata leo vile tu alivyo, kwamba anafanya mziki wa kipekee zaidi, haufanani na mtu mwingine, lakini the way vile alivyo tu yeye anampenda tu, ila sana sana anampenda na ile minywele yake ambayo ameiweka kichwani mwake. Kwa upande wake akadai kwamba hata mashabiki zake huko Nigeria awaambie kabisa kwa sasa kwamba ana mke wake mzuri kabisa yupo Tanzania, kwa kuwa yeye hadi sasa yupo tayari kuolewa na Asake. Asake ni mwanamuziki wa Afrobeat kutokea Nigeria, ambapo anafanya vizuri zaidi, huku wengi wakiwa wanamfananisha na Diamond Platnumz kwa kuwa muonekano wa Asake kwenye masuala ya kichwani nywele basi unafanana kabisa na Diamond Platnumz, huku awali walikidai kwamba Asake alikuwa na mkopi Diamond Platnumz, lakini baadaye wakawa wanamuita Diamond ni Asake wa Tandale. Kwa upande wake Abigail Chams anadai kwamba yeye anampenda sana na anatamani kuolewa Abigail Chams, huku wengi wakidai kwamba kwa hiyo ina maana kwamba mwanadada huyu hajavutiwa na mwanaume yoyote kutokea hapa Tanzania mpaka avutiwe na mwanaume kutokea Nigeria. Endelea kufuatilia.